Takevu ndio swali ambalo mabeki wengi na makipa wengi waga hawapati majibu. Even Djigui Diarra, top goalkeeper, kipa bora kabisa wa miaka yote hapa Tanzania, alikosa majibu ya swali la mguu wa kushoto la Offen Chikola. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amefanya vizuri, na falsafa ya uongozi wa Yanga chini ya rais wetu Engineer Hersi Said ni kuwapa nafasi wachezaji wa Kitanzania wanaofanya vizuri watimize ndoto zao kucheza Yanga. Yaani Yanga pasiwe pagumu. Ukipambana, ukionyesha, unakuja Yanga Afrika, maisha yako yanabadilika. Sababu ukija Yanga unapata makocha wazuri ambao watakutrain, utapata wachezaji wazuri ambao utatrain nao, lakini pia utapata training facility nzuri za kufanya wewe udevelop kuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo tunaamini Offen Chikola atakuwa faida kwa Yanga na kwa taifa kwa ujumla siku zijazo inshallah.
Kuna vyuma saba ambavyo ulisema vitatua Jangwani kwa msimu huu na mpaka hivi sasa tayari viwili vimeshatambulishwa ukiacha Mudathir.
Na leo tena
Leo cha tatu.
leo tunafanya utambulisho mwingine leo, yes.
Cha ndani ama cha nje?
Nikitoka hapa usiwe na haraka.
Tulie.
Nikitoka hapa naenda ofisini, nikifika ofisini pale na kwenda kuangalia taratibu zote. Baada ya hapo tunaachia chuma. Kwa leo nafikiri huenda jua haitazama. Huenda jua haitazama, tukawa tumeshaachia utambulisho mwingine.
Alitazama.
Uzuri je, ukishakuwa na wachezaji wazuri, yani huhofii asubuhi, mchana, usiku, wewe unaachia tu.
Wakati huo
Si una top player. Ukishakuwa unajua wazuri huwezi kuwa na wasiwasi. Maana nawaambia Yanga haichukui bangi. Yanga inachukua wachezaji.
Haichukui?
Ukichukua bangi maana yake unaangalia maafisa usalama wako wapi, nini, unapita huku, mara unaenda huku, unajificha ficha. Yanga inachukua players wazuri. Kwa hiyo muda wowote, iwe ni jua, iwe ni kiza, sisi tunaangusha vyuma.
tutarajie pia utambulisho wa jina wako Eli.
Eli nani kwanza?
Si umemsema wewe kwamba ni wa jina wako
Mimi sijasema kwamba Eli anatambulishwa na simjui huyo Eli. Mimi nimesema mimi nimepata ushauri kwa rafiki zangu kutoka Kinshasa. Jina langu la Ali nilibadilishe, msimu ujao nitumie Eli. Unaelewa, nitumie Eli.
Eli?
Ally Kamwe.
Maana yake wameniambia kuna nyota, kuna baraka na kuna fedha kutumia jina la Eli. Kwa hiyo akaniambia mwakani uitwe Ally Kamwe. Kwa sasa nasubiri taratibu. Juzi Jumatatu nilienda kuongea na baadhi ya wanasheria, nimepangiwa tarehe, nitawaambia ndugu zangu waandishi wa habari ambao tutakwenda na nyie mahakamani, niende nikasaini cheti pale, nishashirikisha wazazi wangu, nao wanataka hela.
Lini unabadilisha?
Kwa nimwambia mwakani nitaitwa Ally Kamwe.
Kama
Si watanii, nitabadilisha jina, nitaitwa Ally Kamwe.
Uko serious? Semaji, moja ya mchezaji ambao alitajwa sana na mashabiki wengi wa Yanga waliamini kwamba atatua kwenu ni Jonathan Sowah, ambaye pia alikuwa akizungumza vizuri na Engineer Hersi Said, lakini taarifa hapo jana zimetoka upande wa pili wamemaliza kazi naye.
Ila
Tuzungumzie hilo, hamna mpango tena na Jonathan Sowah?
kwanza mimi sihusiki na mambo ya usajili ya Yanga, sipangi mipango na mtu yoyote. Hiyo ni kazi ya makocha na viongozi, wao ndio wanajua nani anakuja nani haji. Kwa mimi napewa tu taarifa, nenda akamtambulisha. Sijapewa taarifa yoyote kuhusu Jonathan Sowah, hiyo ya kwanza. Lakini la pili, Sowah mwenyewe ameshasema kwamba ni mtoto wa rais wa Yanga. Alimtambua Engineer Hersi Said kama baba yake mzazi.
baba yake
Baba yake mzazi.
Mzazi.
Kwa hiyo nafikiri mimi sasa kama baba mdogo wa Sowah, kama baba mdogo wa Sowah,
Asa.
Wasoa
kijana wetu akipata timu kama Simba tutafurahi. Tutakuwa tumelea mtoto, tumebariki, tumelea mtoto amekuwa amekwenda kujitegemea, ndio amekwenda.
familia mnabariki,
Kwa hiyo story mkaiandike vizuri kwamba baba mdogo wa Jonathan Sowah Ally Kamwe, kwa niaba ya baba yake mzazi ambaye ni Engineer Hersi, tumebariki kijana wetu, kama anakwenda Simba aende, na sisi kama wazazi tutakuwa tunamfuatilia kijana wetu maendeleo yake.
baba mdogo
Muhimu tu kwamba uhakikisha anapata milioni 3, analala kwa wakati, kwa tumemlea wenyewe tunamjua, tumemjua tunamjua, wamlipe hela yake mapema, bonus zake ziingie mapema. Unajua mtoto wetu Sowah ni tofauti kidogo na Kitale. Sowah hasus, Sowah anapiga vichwa. Kama mtu ana plani ya kumchukua Sowah mtoto wetu alafu ukamtia kwenye timu alafu ukachelewesha bonus yake, mtakula vichwa viongozi wote. Tunamjua mtoto wetu, tumemlea, tunamjua vizuri. Kwa hiyo tunamtakia la heri kama anakwenda huko, mimi sijui, ila sisi kama wazazi wa Jonathan Sowah na mimi kama baba yake mdogo Jonathan Sowah, kama hiyo deal ikifanyika, tutampongeza mtoto wetu na ikibidi tutamfanyia kidogo na kahitma akumpongeza bwana, tule ubaba kidogo hapa, tumtakia la heri aende.
mnabariki.
Kingine lakini hapa tuzungumzie, watu wengi wanasubiri kushuhudia kocha Anatambulishwa lini kwanza?
Kocha wa Yanga kama sio leo ni kesho, na yeye hizi siku mbili tutakuwa tumeshamtambulisha kocha wa Yanga. Sasa hivi mimi sina siri, mmenigundua eh? Nawaambia kila kitu.
Alafu kama
Basi na
Aligandishi
umesahau ulishawahi kuniambia kwamba tayari uko nchini.
wachezaji yupo nchini kumtambulisha. Sasa kama sio leo kesho, kwa sababu tayari ameshamaliza taratibu zake zote za timu, tumeshajua pre tunakwenda wapi, kila kitu, tunaanza lini kambi. Kwa hiyo tunamtambulisha sasa tukiwa tumeshafunga usajili. Kwa taarifa, kuna mtu mmoja amesema kwamba wao wanasubiri chani. Wanasubiri chani imalizike ndio wafunge usajili. Kwa maana kwamba hapana, wamesema kwamba wameacha nafasi, tukiwa kuna mchezaji mzuri kaonekana chani watamsajili.
wanapisha jambo la taifa.
Na sisi tuwaambie sisi kama Young Africans Sports Club, wao wakichukua mchezaji chani, sisi tutachukua kwao. Sisi hatuna haja ya kusubiri chani, sisi tutachukua mchezaji kwao.
Wao ukichukua mchezaji nyie kwao
Kwa hiyo wafanye jitihada, waangalie vizuri chani, waweke watu pale, tukiwahitaji hao watu tutakwenda kuwachukua, kama ambavyo msimu huu tumefanya pia balaa kubwa pale kwao.
msimu huu. Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Huyo umemsema wewe, umesema balaa kubwa, na balaa unajua ni plural, sio hiyo balaa ni plural, sio kitu kimoja. Balaa ni vingi.
Vingi. Ipo
Ndugu wangu, mimi nikwambie, kama mnafikiri utambulisho wa Musa Balla Conte umeumiza watu, nataka nikuhakikishie nikiwa nimesimama hapa, watu bado hawajaumia, na yale sio maumivu. Maumivu yanakuja hivi karibuni, niseme kwa Kiswahili coming soon, kwa maana hivi karibuni watatafutana watu, watashindwa kusemeshana, watashindwa kusalimiana. Mtoto anaweza kusalimiwa hata na babu yake hivi karibuni. Wakuta mzee ana mvi katoka asubuhi kamsalimia mwanae wa kumzaa, shikamoo baba. Tutawachanganya vibaya ndugu zanguni.
Nimemchanganya mpaka mzee wako.
Nawaambia mimi hivi karibuni, weni tu na subra. Mungu awajalie uhai, muwe na afya njema. Kuna pigo tunakwenda kupiga, pigo la kihistoria ambalo mzazi anaweza kuamka asubuhi akamsalimia mwanae, shikamoo baba, kwa kuchanganyikiwa. Vuteni subra, yaani vuteni subra, nawaambia.
Mzee Kamwe anakuja kukusalimia wewe.
Ipo clip ya rais wa Yanga Engineer Hersi anasema kwamba yeye kinachoendelea kwenye usajili wala hakifahamu, anakiona.
Hajui. Ni kweli, ni kweli, kwa sababu yeye hafanyi hayo mambo, mnamsingizia tu rais wetu.
Nani anayefanya?
Wako watu wako watu, wako watu. Injinia kama vile akija ofisini, basi upige picha basi. Injinia naye ila nikimtetea siwezi kumtetea sana.
Anakuta tu majina.
Bwana anafanya yeye. Anadanganya. Maana angetaka kumtetea na anadanganya.
Umeshindwa kugandisha.
Injinia ndo mastermind. Yeye ndo mtaalamu. Hata ile pigo kubwa yeye ndo mastermind.
Kalichezesha. Kwa hiyo ni kwa kutuzuga.
Unajua uzuri ni kwamba, ushaangalia katuni ya Tom na Jerry. Unajua Tom atachokozwa, Tom ataenda, Tom atakuja kumpiga Jerry. Unachotokea sasa hizi. Sasa hizi ni muda wa Jerry kutamba. Unamwona kama anapost makala na kwenda hivi anaandika wewe sijui nani, sijui nani, sijui yupo, sijui nani na nini, hawawezi. Tom anaangalia hivi. Anakuja na mshindo wake huu. Siku hiyo nyie wote mtanitafuta nyie. Wote na nyie mnawakilisha wote mtanitafuta nyie siku hiyo na mtanipata mahakamani nikiwa na hapa.
Asante.
Siku hiyo wote mtanitafuta, mtanikosa, nitaambia njooni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kwenda kuapa sasa rasmi.
Kuitwa Ally Kamwe.
Jina langu nani?
Ally Kamwe.
Elika.
Eli nani?
Ally Kamwe.
Asanteni sana.
Asante mwenyekiti.
Asante.